Naam, salamu alaikum. Sasa somo la siku leo ni Majmau, kwa hiyo tutapita na Majmau kwa sababu ndio somo la siku. Ehe, tuko kwenye ukurasa wa 75 mahala kwenye mlango unasema babu fi bayani lmuhkama wal mutashabiha wa nahi akhdhi lahkama bil ayati almutashabiha minha, mlango wa kubainisha aya za kutolea hukumu, wal mutashabiha, na zile ambazo zinaendana na mawazo ya mtu, sawa. Wanahayu akhdhal ahkami, na pia kukataza mtu kuchukua hukumu bil ayati mutashabiha, sawa, na aya zinazoendana na mlengo wa fikra. Yani kuna aya hata ukitaka kudai uungu leo kwamba na wewe unataka uwe Mungu kwa akili yako, kuna aya za Qur'ani zimekaa kama zinakubaliana nawe, zinaitwa mutashabiha, aya ambazo zinachanganya, sawa, fikra na kuona kwamba unachofanya ni sawa, na kwa akili yako ukaona hiyo aya iko kukuunga mkono. Ziko aya namna hiyo, ndo zinaitwa mutashabiha, sawa. Mlango huu upo ili kuonyesha kwamba sehemu kubwa ya watu katika kudai wanavyotaka hutumia aya za Qur'ani ambazo zimekaa kama vile zinakubaliana nao, hali ya kuwa kumbe wala haziko kwa ajili hiyo wala hazikubaliani nao, lakini watu huzitumia wakadai mambo mengi sana, na wakafanikisha wanachotaka kwa wanadamu wenzao, lakini si kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa mlango huu ni maalum kwa ajili ya watu kufundishwa kufuata aya ambazo hizo ndizo za kutolea hukumu, yaani vitu vihukumiwe kwa utaratibu na maelekezo ya hizo aya, sawa. Halafu kuna aya hizi mutashabiha ambazo zinaendana na matakwa ya mtu tu anavyoona ye kwamba hii aya kweli inaonyesha miungu iko mingi, basi kweli akipata wajinga wenzake wakiwasomea naye wanamuelewa hivyo hivyo, sawa. Halafu wanahayu na kukataza, sawa. Mlango upo kwa ajili ya kuhimiza watu kufuata aya za muhkama, sawa, na upo kukataza watu akhdha al-ahkami, kuchukua hukumu bil ayati mutashabiha, kupitia aya zenye kuendana na uoni na mawazo ya mtu. Yani we hata ukitaka udai utume sasa hivi kuna aya za Qur'ani ukizisoma unaweza ukawashawishi wajinga wenzako wakakuunga mkono ukawa mtume wao. Sawa, minha, katika hizo, sawa, aya za Qur'ani. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, huwallazi, yeye Mungu ndiye ambaye anzala alaika, kakuteremshia wewe Muhammadi, alkitaba, kitabu. Sikiliza kazi. Mungu kitabu kakishusha kwa nani? Kwa Mtume Muhammadi. Hakukishusha kwa kwako wewe wala mjomba wako, babu, shangazi, baba mdogo, binamu yako, basi kaka yako, dada yako hivi. Kitabu kimeshushwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mini huu sasa, miongoni mwa hicho kitabu mmo ndani mwake umo ayatu, nziko aya muhkamatu ambazo zimewekwa mkao wa kutolea hukumu, ni hukumu tu zinazotoka umo, sawa. Hunna ummul kitab, Mwenyezi Mungu akasema hizo aya hizo ndo mama sasa wa kitabu, hizo ndizo mama wa kitabu. Wa ukharu, na ziko nyinginezo mutashabihati ambazo zinashabihiana shabihiana, yani unavyoona wewe utaona kama inakubaliana nawe. Fa amma alladhina, anasema Mwenyezi Mungu, hakika wale ambao fi qulubihim zaighun, katika mioyo yao kuko kupopotoka, wamepopotoka hawa mioyo. Zaighun manake sorry, nimepaliwa tu si kwamba nina shida ya mafua wala nini.
Lakini imepaliwa kweli kweli. Haya, anasema fa amma, basi alladhina fi qulubihim zaighu, wale ambao katika mioyo yao kuna kupopotoka, maana yake wamekwenda ovyo. Fayatabiuna, hawa watafuata kwa sana, sio fayatbauna, fayatabiuna, hawa watafuata matashabaha minhu, zile zenye kuchanganya. Sawa, wale ambao mioyo yao kuna kupopotoka ndani, yani wameenda ovyo, basi fayatabiuna, watafuata kwa sana tu matashabaha minhu, zile ambazo zinaendana na hawa za nafsi zao, zinachanganya maana. Utaona kama hukukosea, kumbe umekosea. Utaona kama umekosea, kumbe hukukosea. Sawa. Ibtigha alfitna, wanafanya hivyo kutafuta fitna, sawa, migogoro. Wabtighaa taawilihi, na wanafanya hivyo kutafuta kuizamia. Yani taawili ni kufanya kitu deeply, unakiendea ndani kabisa kabisa, kwenda kuchimba maana yaliyojificha kule, utoke nayo dhahiri, uwaonyeshe watu juhudi yako katika kutafuta haki. Sasa hata hao wanaofanya hivyo hujifanya hivyo kwamba wanaizamia ati kusudi watoke na haki. Wama ya'lam ta'wilahu, na hakuna anayejua uzamivu wake hii Qur'ani illa Allah, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu. Warasikhuna fil ilmi, na wale watu waliozama katika ilmu, waliobobea. Arrasikhu ni mtu mbobezi, yani katika jambo, yani bingwa, jahbadhun, fundi, mtaalamu. Lakini Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu watu waliozama katika ilmu, waliobobea? Yaquluna amanna bihi, wao husema hii tumeiamini sisi. Basi kullu min indi rabbina, yote hii imetoka kwa Mola wetu. Basi anayejua taawili yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Warasikhuna fil ilmi, na wale watu waliobobea katika ilmu, yaquluna, wao husema amanna bihi, sisi tumeiamini. Kullu min indi rabbina, yote inatoka kwa Mola wetu. Sawa. Wama yadhakkaru, na hawezi kulikumbuka hili ila ulul albab, isipokuwa wale watu wenye akili tu. Basi watu ambao ni wenye akili ndo wanaweza kulikumbuka hili kwa maana kamilifu kabisa na kuelewa kwa maana halisi. Hiyo ni aya ya 7 katika Ali Imran, Sura moja katika Qur'an inaitwa Al Imran. Hiyo ni aya ya 7 katika sura. Sawa. Sasa tunaendelea. Sababu wa akhraja shaykhan, na wametoa taarifa mashehe wawili, wa ghairuhum, na wengine wengine. Lakini mashehe wawili wakisha kuwepo mahala lazima watajwe kwanza, maana ndo vinara. Ani Aisha, wote hawa mashehe wawili mani Bukhari na Muslimu, na hao wengine wote mapokezi yao wamepokea kutoka kwa mama Bibi Aisha radhiallahu anha, Mungu amwie radhi sana. Qala, tikasema tala Rasulullah, alisoma mjumbe wa Mungu sallallahu alayhi wasallam, hadhihi aya, aya hii, huwa alladhi anzala alayka alkitab. Sawa, hiyo aya tulioisoma hapo. Sasa ila kaulihi, mpaka alipofika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusoma ulul albab, alipofika hapo sawa, qalati, akasema Bibi Aisha, qala Rasulullah, sawa, akasema mjumbe wa Mungu sallallahu alaihi wasallama. Sikiliza kazi. Fa idha raaita, basi ukija ukiwaona alladhina, wale ambao yattabiuna, wanafuata kwa sana kabisa, matashabaha minhu, zile zinazochanganya katika hii Qur'ani, faulaika, basi hao alladhina samma Allah, ndio Mungu alowataja hapa. Ukiona watu wanafuata aya mutashabiha, ndizo wanazotolea tafsiri na kuambia watu hukumu za mambo kwa aya mutashabiha, basi hao ukiwaona Bibi anasema Bwana Mtume alisema ukiwaona hao sasa, hao ndio faulaika alladhina samma Allah, ndio hao Mungu alowataja hapa. Fi kulubihim zaighun, katika mioyo yao kuna kupopotoka, wamepopotoka, maana yake wamepinda. Sawa. Wamekwenda siko. Sawa. Fahadharuhum, basi watu hao jihadhari nao. Bwana Mtume alishaagiza kwamba ukikuta watu wanatafsiri Qurani hivyo, wanachukua aya mutashabiha ndo wanazifanya ni muhkama, wanatolea hukumu ya mambo kwenye dini, wanatolea hukumu ya mambo kwenye dini kwa kupitia aya mutashabiha. Anasema ukiwaona tu hao watu kimbia mbio sana, hawafai kabisa. Fahdharuhum, jihadhari nao. Sio haya. Wa kharaja Ad-Darimi, na akatoa taarifa Ad-Darimi ani Umar ibn al-Khattab, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab, kala, akasema, sikiliza kazi sayatikum nasu, watakujieni watu, watu tu nasu, sawa. Yujadilunakum, watakufanyeni mijadala, watakujadilini nyinyi, bimutashabihati alqur'ani, na aya za mutashabiha katika Qur'ani. Sawa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, bwana mkubwa, anatoa taarifa kungali mapema, watakuja watu kwa hakika, innahu sayatikum nasu, kwa hakika jamani, watakujieni watu, yujadilunakum bimutashabihati alquran, wanafanya mijadala na nyinyi, wanakujadilini kwa kupitia aya bimutashabihati, aya wanazotumia kwenye kujadiliana na nyinyi ni aya mutashabiha zinazochanganya, ambazo zinaendana sawa sawa na hawa na fikra za mtu na uoni wake. Sawa. Fakhudhuhum bisunani, wakamateni kwa kupitia sunna. Wakamateni kwa kupitia nini? Sunna, manake hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo zitakazoonyesha upuzi wa huyu mtu na kumradi kitaalamu sana. Fa inna ashaba sunani, anasema Sayyidina Umar, hakika watu wa hadithi. Fa inna ashaba sunani, kwa hakika watu wa hadithi, a'lamu bikitabillah, wao ndo wanakijua zaidi kitabu cha Mwenyezi Mungu kulikoni mtu yoyote. Kwa hiyo akija mtu sawa, anatumia aya mutashabiha kujengea hoja, mkamate kwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfasiri mkuu. Sawa eh? Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wasahbihi. Wallahi lazim. Ehe. Twenda. Sawa. Wa akhraja Ibn Abi Hatim, na akatoa taarifa Ibn Abi Hatim min tariki al-Aufi, kupitia mapokezi ya bwana al-Aufi, an Ibn Abbas, naye kutoka kwa Ibn Abbas, kala, akasema sawa. Ibn Abbas anasemaje? Nu'minu bil muhkami, tunaamini kuhusu aya za kutolea hukumu katika Qur'an. Wanadinu bihi, na hizo ndizo tunafanyia dini yetu. Sikiliza kazi, sikiliza kazi. Huyu ndo bingwa wa kuelewa maana ya Mungu katika maneno yake, bingwa wa kuelewa maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake. Amepata nini katika hii kazi? Akasema maana yake wanatakiwa waseme wale walobobea, nu'minu bil muhkami. Sawa, sisi tunaamini aya zilizo katika Qur'ani ambazo ziko kwa ajili ya kutolea hukumu. Wanadinu bihi, na tunafanya dini yetu kupitia utaratibu wa aya za kutolea hukumu. Wanuminu bil mutashabi, na tunaamini kuhusu zile aya za kuchanganya changanya fikra ambazo unaona kama inakuunga mkono kumbe wala, au unaona kuwa haikuungi mkono kumbe wala. Wala na dinu bihi, kisha hilo hatulifanyii dini sisi. Hiyo tunaamini kwa sababu Mungu kasema ipo, lakini sisi hatufanyii dini hiyo, sio. Wa huwa min indillahi kulli, na akasema hiyo Qur'ani yote sawa imetoka kwa Mwenyezi Mungu, tangia hiyo ya kutolea hukumu na tangia hiyo ya kuchanganya fikra. Wa kharaja aidha, na akatoa taarifa pia ani Aisha, kutoka kwa Bi Aisha, qalat, kasema kana rusuhuhum fil ilmi, Kumekuwa kubobea kwao katika ilmu. Sikiliza kazi, huyo ni Bibi Aisha, yani mwanachuoni mkubwa wa kike katika maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kana rusuhuhum fil ilmi, kumekuwa kule kubobea kwao katika ilmu. Ani amanu, ni kule wao kuamini, bimutashabihihi, kwamba ziko aya mutashabiha zenye kuchanganya, wala yaalamuna, huna hali ya kuwa hawaijui hiyo mutashabiha, ila wanaamini kuwa ipo kwa sababu Mungu kasema iko. Unaona kazi hiyo mzee, yeah. Fahadhihi al-athar, tunaenda sasa basi mapokezi kama haya ya maneno ya maswahaba wa Bwana Mtume tadullu ala, yanaonyesha kwamba anna almutashabih, kwamba aya zenye kuchanganya, mimma la yaalamuhu, ni katika vitu ambavyo hakuna anayevijua illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa anna alkhawdha fihi, ama kujitia humo ndani, kujifanya sasa aya mutashabiha unaja unakimbia nazo kutolea hukumu mambo madhmumu, hilo jambo limetajwa vibaya, manake limekataliwa kwa sababu ni baya, kwa kauli ya mabwana wenye elimu zao. Wal qawlu thani, na kauli ya pili, alladhi dhahaba ilaihi, kauli ambayo ndiyo alopita kwenye hiyo kauli An-Nawawi, Imam Nawawi pia rahimahullahu taala, Mungu amrehemu. Wa baadhi ulama, na baadhi ya wanachuoni, huwa al-ikhtilafu, sawa, ni kukhtilafiana kulikotokea fi kaulihi, kwenye neno lake Mungu aliposema warasikhuna fil ilmi, na wale waliozama katika ilmu, waliobobea, sawa. Hal je, huwa maatufun? Sikiliza kazi hiyo. Je, hili neno warasikhuna fil ilmi ni maatufun wa Allahu? Kuna pale sawa, Wama ya'lam ta'wilahu illa Allah, halafu ikaja warasikhuna fil ilmi. Sasa hiyo wau ndo inajadiliwa hapo na wanachuoni kielimu. Hii wau ni maatufu? Unaona, fakhala baadhuhum, wakasema baadhi yao, huwa maatufu. Naam, hiyo wau ni maatufu, wamesema baadhi yao, manake ni harufu ya kuunganishia huku na huku, imekaa katikati ili kuunganisha huku na huku, kuonyesha kwamba huku tulikotoka na huku tunakokwenda tunazungumzia kitu kimoja. Wakala baadhuhum, na wakasema baadhi yao, huwa halun. Hiyo si maatufu hiyo, hiyo wau si wau al-atfu, hiyo ni wau hali, kama hivyo wanajadiliana. Hii ni wau ya kuonyesha hali, iwe walladhina amanu, hali ya kuwa wale waloamini, sawa. Sorry, warasikhuna fil ilmi, sawa, hali ya kuwa wale walozama katika ilmu, yakuluna, wao wanasema amanna bihi, sisi tumeamini hii Qur'ani, kullu min indi rabbina, yote imetoka kwa Mola wetu, sawa. Kwa hiyo kuna nani shughuli hapo kati ya wanachuoni kuhusu hiyo wao ile iliposema wama ya'lam ta'wilahu illa Allah, sasa ikaja warasikhuna fil ilmi, sawa. Wengine wakasema hii wao ni wao la atfi ya kuunganisha huku na huku, wengine wakasema hiyo ni wao hali, sio hiyo ni wao ya kuonyesha hali, kwamba hali ya kuwa wale walobobea katika ilmu wao wanasema amanna bihi, sisi tumeamini hii, kullu min indi rabbina, yote imetoka kwa Mola wetu, sawa. Haya bwana. Haya, wakasema baadhi yao kwamba hiyo ni waul hali, sawa, au wakasema ni mubtada, mwanzo wa sentence, khabaruhu, habari yake, sawa, inakuwa yakuluna. Unaona Itakuwa ndo habari yake. Walwau, na hiyo wau akasema lil istinafi, imekaa kuwa ndio ya kuanzishia maneno. Wau imekuwa ndo ya kuanzishia nini? Sentesi, harufu ya kuanzishia sentesi, sawa. Walladhina dhahabu, na wale waliopita hadhal madhhaba, madhehebu haya, sawa. Taifatun, ni kundi ya sira dogo tu, Minhum, katika hilo kundi, Mujahidu, yuko Mujahidu, sawa. Fi qaulihi, katika kusema kwake Mwenyezi Mungu, warasikhuna fil ilmi, akasema Mujahidi kwamba Mungu aliposema warasikhuna fil ilmi, na wale waliobobea katika elimu, yaalamuna taawilahu, maana yake ni kwamba hao wanajua taawili yake, sio maana yake uzamivu wake wanaujua kilichozamiwa huko ndani ni nini, kwa vile wamekipata. Wayakuluna, kisha wanasema amanna bi, si tumeamini yote hii, sawa. Haya, katika juhudi za mabwana kukhtilafiana kwenye kuelewa maana ya mtiririko wa haya maneno Sawa. Wa kharaja Ibn Abi Hatim, na akatoa habari Ibn Abi Hatim anidhahaki, kutoka kwa Dhahaki, kala arrasikhuna fil ilmi, wanachuoni walivyokhtilafiana, hayo bwana ndo anakwenda na sisi katika hilo somo. Wale walobobea katika ilmu, ya alamuna ta'wilahu, wale wanajua tawili yake, sawa Uzamivu uliozamiwa, matokeo yake waliotoka nayo wanajua. Lau lam ya'lamu ta'wilahu, kama wangelikuwa hawajui tawili yake, wangelikuwa hawajui tawili yake, lam ya'lamu, wasingejua basi nasikhahu, aya ilofuta nyingine, min mansukhihi, na ile ilofutwa wasingejua, wala halala, wala wasingejua halali, min haramihi, kutoka kwenye haramu, wala muhkama, na wasingejua ya kutolea hukumu, min mutashabihihi, kutoka kwenye ya kuchanganya hisia, fikra, mawazo, yani mpaka unashindwa kuelewa hasa kinachokusudiwa hapa nini. Fakhtara hadha alqawlu, akachagua usemi huu kwamba asimamie hapa An-Nawawi, al-Imamu An-Nawawi. Faqala fi sharh Muslim, akasema katika sherehe ya Muslimu, innahu al-asahhu, kwamba hii ndio kauli yenye nguvu sasa, sawa. Li'annahu, kwa sababu yubidu, ni mbali sana, an yukhatiba Allahu ibada, Mungu kuwasemesha waja wake, bima la sabila li ahadin min alkhalqi, awasemeshe jambo ambalo hakuna uwezekano kwa yoyote katika viumbe, ila maarifati, kuijua. Mungu kuwasemesha watu kwa kitu ambacho haiwezekani hao watu kukijua, ni jambo haliwezekani, bali aliwasemesha kwa jambo ambalo anajua inawezekana hao watu kufanyaje, kulijua. Haya, akenda akasema hivi, wa amal aktharuna, ama walio wengi, fadhahabu ila alqauli thani, wamepita kwenye kauli hii ya pili. Wa huwa alaswahu, na yenyewe ndo kauli iliyoswihi zaidi, mina sahaba, kutoka kwa maswahaba, watabiina, na waliofuata maswahaba, watibaihim, na waliofuata hawa tabiina, wa man ba'dhum, na wale wanaofuata hao, waliowafuata tabiina, waliofuata maswahaba, walomfuata mtume, walomfuata Mwenyezi Mungu, hususan haswa haswa sasa ahlu sunnati wal jamaa, ahla sunnati wal jamaa, hasa hasa watu wa sunna na jamaa. Sawa, watu wa sunna na jamaa wanajua kwamba kuna aya katika Qur'ani lazima zifanyie tawili, vinginevyo haziji na maana kabisa yalokusudiwa mpaka zifanyiwe taawili. Akasema hiyo ndio sehemu kubwa, na hii kauli ndio yenye nguvu sana kutoka kwa maswahaba na tabiina na wafuasi wa tabiina kadhalika. Sawa, wa man ba'dahum, na hata waliofuata baada ya hao, hususan haswa haswa sasa ahla sunnati wal jamaa, watu wa sunna na watu wa jamaa. Jamaa maana yake ni mshikamano wa maswahaba katika kutolea hukumu mambo, umoja wao. Sawa. Wama anna alqaula alawwala, pamoja na kwamba maneno ya mwanzo qalahu, wameyasema aidha vile vile baadhi sahaba, baadhi ya maswahaba, sawa, wal ulamau, na baadhi ya wanachuoni vile vile. Fal haqiqatu alqawlu thani, hakika kabisa ni neno la pili, kauli ya pili hii ambayo wanajua taawili yake, ndio maana wakasema. Lau wasingejua taawili hawangesema, kwa sababu ni muhali Mungu kuwafundisha watu kitu ambacho anajua hawatokijua. Unaona kazi hiyo eh? Patamu hapo shehe wangu, inshallah utamu wake Mwenyezi Mungu atufidishe nao. Ehe.